Shule ya idara ya ushirika wa wanaume CMF ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG iliyopo kijiji cha Loiborsoit mkoani Manyara imefikia asilimia 90 ya ujenzi wake na kwamba inatarajia kuanza kupokea wanafunzi ifikapo Januari mwaka 2025. Akizungumza wakati ya ziara kiongozi wa idara hiyo iliyolenga kukagua maendeleo ya ujenzi huo, mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Mchungaji Injinia Julius Mkenda amesema kuwa shule hiyo itakuwa mkombozi mkubwa kwa vijana wa mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla katika sekta ya elimu.
Mimi ni mchungaji Julius Mkenda na ni mkurugenzi wa idara ya ushirika wa wanaume wa Kristo, kwa Kiingereza tunaita Christian Men's Fellowship CMF. Ndio tunaojenga shule hii na ndio tunaendesha shule hii inayoitwa kwa jina la Kiingereza Great Nation Secondary School. Shule hii imeanza kujengwa mwaka 2014 na kuanzia wakati huo tumekuwa tukiendelea na ujenzi kwa kadri uwezo tuliokuwa nao. Na katika ujenzi wa shule hii mpaka sasa hivi tumeweza kujenga madarasa ya kutosha, na hapa tulipo tumeshapata usajili. Tuna madarasa ambayo yanatosha wanafunzi na shule kuweza kuendelea. Mpaka sasa hivi tumeshakuwa na mabweni, bweni kubwa zuri lina uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Mpaka sasa hivi tuna jengo la maabara ambalo tayari liko katika hatua za mwisho kabisa, linaweza likaanza kutumika. Tunapozungumza sasa hivi tuna jengo la maabara ya kompyuta na tuna jengo la maktaba kwa ajili ya wanafunzi kupata vitabu vya kiada. Tuna ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya makamu mkuu wa shule, tuna ofisi ya mkuu wa taaluma wa shule na ofisi zingine kwa ajili ya matumizi ya walimu. Shule hii historia yake inaanzia 2013 mwanzoni, wakati tulipokuja kwenye kijiji hiki cha Loiborsoit ambacho kiko katika wilaya ya Simanjiro na ndiko shule yetu ilipo katika mkoa wa Manyara. Tukaja hapa baada ya haja ya kuwa na shule kama hii kuwepo na shule hiyo kuwepo mahali hapa, na tukaja kwenye kijiji hiki kuomba eneo, na uongozi wa kijiji ukakubali ukatupa eneo hili ambalo ndilo tumeendeleza ujenzi wa shule hii. Shule hii kwa sasa hivi iko tayari kuanza na tayari ni shule ambayo ina mchepuo wa sayansi. Ni shule ya sayansi, lakini ni shule ambayo imetokana na mawazo ya kujenga kituo cha uendelezaji wa ujuzi na taaluma mbalimbali kwa vijana wa maeneo haya na wanaotoka nje ya mkoa wa Manyara. Kwa Kiingereza tunasema ni Life Skills Development Center, ambayo ndio ilikuwa mawazo ya kwanza kwamba vijana wengi wa vijijini ambao wameshindwa kujiendeleza wakipita kwenye shule kama hii ambayo itakuwa inafundisha masomo mbalimbali, lakini pamoja na ujuzi mbalimbali wa kiufundi, taaluma ya kilimo, taaluma ya ufugaji hususan kwa sababu eneo hili la wafugaji, na taaluma zingine za vipawa, kujenga vipawa na vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kijana akimaliza shule na akifika katika ngazi ya mwisho ana uwezo wa kuamua anachotaka kukifanya kutokana na ujuzi ambao atakuwa amejenga wa ufundi wa aina yoyote ule ambao atakuwa amejifunza au taaluma nyingine ambayo atakuwa amejifunza kutoka katika shule hii. Kwa hiyo shule hii mwisho wake itakuwa ni shule ambayo inajenga maisha ya mtu mkamilifu atakapokuwa anatoka hapo. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ambao ndio wamiliki wa hii shule wana maono pia na shule hii kwamba kijana yote atakayekuja mahali hapa pamoja na kutoka na taaluma na elimu na taaluma zile ambazo atajengewa za kiufundi, lakini pia kimaadili ataondoka hapa na atajengewa tabia na mwelekeo wa kuwa raia bora katika taifa hili la Tanzania. Ni shule ambayo imekusudia kumfanya mwanafunzi kujitegemea. Ni shule ambayo imekusudia pia kuleta mtazamo mpya na fikra chanya kwa wazazi wa wanafunzi watakaokuwa wanasoma hapa, hasa jamii ile ambayo haiamini kwamba mtoto anaweza kaenda shule na akatoka akawa bora na akasaidia jamii. Na jamii hii ya eneo hili ni eneo la wafugaji. Kwa hiyo shule hii pia ina mchango mkubwa sana kwa ajili ya wafugaji wa maeneo haya. Jambo lingine zuri ambalo litatokana na shule hii. Shule hii iko kwenye kijiji cha Loiborsoit kama ambavyo nimesema, Loiborsoit A.
Inaitwa Loiborsoit A, na kijiji hiki kimepakana kwa ukaribu sana na mbuga hifadhi ya taifa ya Tarangire, na kwa hiyo eneo hili ni eneo la kitalii. Shule hii pia haitaacha kujenga ufahamu na ujuzi wa utalii na hifadhi ya mali asili ambazo tunazo katika hifadhi zetu za taifa, tukianzia na hii ambayo tunapakana na hii shule. Kwa hiyo pamoja na miradi mingine ambayo itajengwa na hii shule, tunatarajia pia kuwa na mradi wa eneo la kitalii.
Mbali na hilo, amemshukuru Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na wahisani wote kwa kuwa sehemu ya kukamilisha ujenzi wa shule hiyo ya kisasa.
Shule imejengwa kwa gharama zilizotokana na wadau mbalimbali wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God pamoja na ofisi ya Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God ni Dr. Barnabas Mtokambali, mchungaji, ambaye ofisi yake imetoa zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Lakini fedha zingine zimetokana na wafadhili binafsi ambao ni wadau wanaofanya kazi na Kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia sehemu kubwa pia imetokana na michango ya wanaume wenyewe wanaounda idara ya Christian Men's Fellowship au kwa kifupi CMF. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana watu wote waliohusika katika kutoa fedha za ujenzi wa hii shule na kuweka vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana katika ile eneo na ujenzi wa shule. Lakini pia hatuwezi kuacha kushukuru kijiji cha Loiborsoit A ambao ndio walitupa eneo la kujenga shule. Ikumbukwe kwamba eneo hili kijiji hawakuuza, walitupa kwa sababu wanatambua swala la shule na elimu kuwepo kwao ni swala la kimaendeleo. Tunamshukuru mwenyekiti aliyekuwepo wakati huo na mwenyekiti aliyepo sasa hivi na viongozi wote waliokuwepo na wanaoendelea kwa moyo huu, pamoja na wananchi wote wa kijiji cha Loiborsoit ambao kwa pamoja walikaa kwenye mkutano mkuu na wakaridhia kwamba eneo hili litolewe kwa ajili ya kujenga shule itakayokuwa inamilikiwa na Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sasa hivi shule ni ya mchanganyiko na itakuwa na mchepuo wa sayansi na imeshakwisha kusajiliwa kwa namba ya usajili S6329 ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo ni shule ambayo iko tayari kuanza na itakapoanza itakuwa ni kituo kamili cha mitihani cha Wizara ya Elimu. Tunapenda pia kutoa shukrani kwa wafadhili wa shirika la World Save International kwa msaada ambao wamefanya katika ujenzi wa shule hii, katika ujenzi wa miundombinu ambayo iko mahali hapa. Wametoa mchango mkubwa, ukiwemo mchango mkubwa ambao wametufanyia wa kutujengea kisima cha maji ambacho wamechimba mahali hapa, na sasa hivi shule hii haina tatizo la maji, ingawa eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo halijafikiwa na huduma za maji za kawaida za miji. Tunapenda kuwashukuru sana wote wanaohusika na shirika hilo pamoja na wale wadau wengine wanaofanya kazi pamoja na wao.